Msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi yetu, karibu tena kwenye sehemu ya 27 ya simulizi yetu hii inayojulikana kama Baba Mwenye Nyumba. Na kukumbusha pia simulizi hii unaweza kuipata kupitia YouTube channel yetu inaitwa Nelly Brain au NB Channel. Kule unaweza kuisikiliza yote. Karibu. Tukiwa pale sebuleni na mama tukiendelea na mazungumzo yale yaliyojawa na majonzi, tulisikia kengele ya getini ikilia. Nilijua ni yule rafiki yangu alikuwa amefika. Nilitoka na kuelekea mpaka getini. Kama nilivyofikiria ndivyo hivyo hivyo. Nilipofungua nilimkuta. Nilipomwona nilimkumbatia na kuanza kulia kilio kikubwa sana, maana yule alikuwa ni kama dada yangu wa damu kabisa, na kwa hapa Dar es Salaam yeye ndiye aliyekuwa ndugu yangu pekee. Baada ya kuona kilio kile, na yeye pia bila kujua ni nini kilichonisibu alianza kulia. Hivyo sote tukawa tunalia pale getini. Ndipo mama alitoka na kuanza kutubembeleza, kisha akatukaribisha ndani na tulimfuata kwa nyuma, na moja kwa moja tuliingia ndani na kuelekea mpaka sebuleni. Ndipo rafiki yangu alitoka, alitaka kujua ni kitu gani kimenisibu, mbona kama wote pale ndani ni kama tuna majonzi hivi. Vipi, tumepata msiba? Rafiki yangu aliuliza hivyo na mimi nikamjibu hapana, huku nikijikaza nisilie. Nikaanza kumwambia kuwa mimi mwenzake sasa hivi sio kitu tena, mimi ni mfu niliye hai. Najuta sana kwa kutozingatia ushauri wake, maana nilimdanganya kuhusu mahusiano yangu. Nilijiona mimi ndio mjanja, kumbe mimi ni mjinga. Na sasa hivi duniani mimi sio kitu, hakuna kitu ninachokingojea, ni kaburi tu. Kipindi naongea hayo, rafiki yangu alikuwa haelewi ni kitu gani tunamaanisha, maana yeye alikuwa hajui chochote. Ndipo alinishika mkono na kuniambia, hebu mdogo wangu niambie ni nini, maana mpaka hapa mimi sijajua kinachoendelea, yaani mpaka hapo sijaelewa. Bila chenga nilianza moja kwa moja kumweleza kila kitu kilivyo na bila kuficha kitu chochote. Rafiki yangu alionekana kushikwa na huruma sana, na yeye hali yake ilibadilika. Kwa kuwa nimeshamwambia kila kitu mdogo wake wa damu, vile jinsi jambo lilivyokuwa likimgusa, alisikitika sana. Kisha akaniuliza, vipi, nimeshawaambia nyumbani? Mimi nikamwambia kuwa yeye ndiye wa kwanza kumwambia, maana naogopa kuambia nyumbani sababu hali ya mama naijua, atapata mshtuko mkubwa. Rafiki yangu aliniambia kuwa ukimwi sio kifo. Kuna watu wengi sana wapo wanaishi hapa duniani na virusi vya ukimwi na maisha yao yanaenda kama kawaida, na hata ukiwaona kwa macho huwezi kudhania kuwa wanaweza kuwa na virusi vya ukimwi. Rafiki yangu yule ambaye kwangu alikuwa ni kama dada yangu aliendelea kunieleza kuwa sina sababu ya kuhuzunika sana na kukata tamaa, kwani hata iweje maisha lazima yaendelee. Tulitoka kijijini kuja hapa mjini kutafuta, na kwa hali yoyote ile kitakachotupata chochote kile hatuna budi kukabiliana nacho. Na alizidi kunisisitiza kuwa tutakuwa pamoja kwa kila hali na nisihofu sana, maana hata kama mimi nimepata ukimwi lakini ninaweza kujifungua mtoto asiyekuwa na ukimwi hata kidogo. Kiukweli rafiki yangu yule alinieleza maneno yaliyonipa faraja, furaha na nguvu mpya. Hapo mwanzo nilizani ataanza kunilaumu kwa kutokuwa mkweli na kutokumsikiliza kwa ushauri alionipa hapo mwanzo, lakini badala yake alinitia moyo na kuniambia kuwa tunaweza tukaanza maisha upya, haijalishi kitu gani kitatutokea. Sisi ni marafiki toka tupo wadogo kijijini na tutabaki hivyo hata iweje. Aliniambia hayo kisha akaja akanikumbatia. Aliniambia haina haja kuambia wazee isipokuwa labda swala la ujauzito tu, lakini kuhusu virusi nisiwaambie, maana hata mimi nishakuwa mtu mzima. Kwa hiyo kuna baadhi ya changamoto inabidi nikabiliane nazo peke yangu kama ambavyo ilinikuta peke yangu. Alinipa moyo sana na kujihisi kama hakuna kitu kimetokea. Alianza kuniangalia kwa tabasamu kisha akaniambia, wewe ni mdogo wangu kwenye shida na raha. Kipindi hayo yote yanaendelea, mama mwenye nyumba alikuwa kimya tu akitusikiliza bila kusema wala kuchangia kitu chochote. Baada ya kumsikiliza sana rafiki yangu Jane, ndipo mama sasa aliinua kinywa chake na kusema kuwa Jane, wewe ni msichana mwema sana na una busara. Kwa hiki ulichokifanya na kukisema kwa rafiki yako, hata mimi tu kimenitia faraja sana. Aliendelea kusema na kumsifia Jane kuwa ni rafiki mwema, pengine kama angelifahamu mambo haya mapema, basi kumbe hata angelinusuru mimi rafiki yake, ila kwa moyo aliotutia pale, basi ni mtu mwema sana. Kiukweli ni huzuni Kiukweli hata huzuni ilitoweka kwa muda hivi na tukajikuta mpaka tunaachana na mada ile ya kuhusu masuala ya ukimwi. Tulianza kuongelea masuala mengine ya maisha ikiwemo masuala ya kuwa mama, mtoto na malezi kwa ujumla. Kiukweli huzuni ni kama iliondoka. Basi usikose kufuatilia episode inayofuata ya simulizi hii ya Baba Mwenye Nyumba. Hakikisha unanifollow, lakini vile vile una subscribe kule YouTube ili uweze kupata simulizi hii na nyingine nyingi kwa uzuri kabisa. Asante.